Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Naomba sasa kwa niaba ya wakulima hususan wa Mbeya Vijijini swali lao namba 45 lipate majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo la Mheshimiwa Njeza.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Oran Manase Njeza, mbunge wa jimbo la Mbeya Vijijini lenye sehemu A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua changamoto ya upatikanaji wa mikopo vijijini, hali inayochangia kukosekana kwa mitaji katika kuendeleza shughuli za kilimo na ujasiriamali. Hata hivyo, kwa kuwa suala la kuanzisha mfuko wa kuzunguka, yaani revolving fund, kwa kila kijiji kwa ajili ya kutoa mikopo kwa wakulima na ujasiriamali linahitaji fedha nyingi na usimamizi wa karibu kuhakikisha fursa ya upatikanaji wa fedha hizo haitumiwi na watu wachache kwa manufaa yao, serikali imefanya uchambuzi wa kina ili kuona namna bora ya kusimamia mifuko ya aina hiyo na ambayo itawanufaisha wakulima na wajasiriamali na kuandaa mapendekezo ya mfuko stahiki kwa ajili ya kuridhiwa na serikali. Juhudi hizo zipo katika ngazi ya maamuzi serikalini. Aidha, kwa sasa serikali inawashauri na kuhamasisha wakulima na wajasiriamali kuunda vikundi au kujiunga na vyama vya kuweka na kukopa, yaani SACCOS, ili waweze kukopeseka. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia Juni 2017, Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania imefikisha mtaji wa shilingi bilioni 65.6 ambayo umepanda kutoka shilingi 65.3 kama ulivyokuwa katika robo ya kwanza ya mwaka 2017. Kutokana na udhamini wa serikali, benki imepata mkopo wa bei nafuu kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB kiasi cha shilingi bilioni 209.5, fedha ambazo zinatolewa kwa awamu, ambapo awamu ya kwanza ya shilingi bilioni 104.6 imeshapatikana. Aidha, hadi kufikia Juni 2017, TADB imetoa mikopo ya jumla ya shilingi bilioni 7.46 katika mikoa ya Tanga, Morogoro na Iringa, ambapo jumla ya wakulima 2252 wamenufaika na mikopo hiyo moja kwa moja. Mheshimiwa Spika, TADB inalenga kufungua ofisi za kanda nchi nzima ili kurahisisha na kupunguza gharama za upatikanaji wa mikopo. Benki itaanzisha ofisi ya kanda mkoa Mbeya. Hata hivyo, kama ilivyofanyika maeneo mengine, kabla ya ufunguzi wa ofisi hiyo, wakulima wa Mbeya walio katika vikundi watanufaika na mikopo ya TADB kuanzia msimu ujao wa kilimo.
Mheshimiwa Njeza, hapa Dodoma jina lako manake nimeonja. Swali la nyongeza.
Nashukuru sana kwa kupata tafsiri ya jina langu. Mheshimiwa Spika, kwa kweli nashukuru sana kwa majibu mazuri ya serikali, yanatia moyo, lakini pamoja na kuwepo na jitihada za kuweka mfumo mzuri wa masoko, bado mfumo wa masoko umedhoofishwa na kuwepo kwa wanunuzi wachache ambao wamekuwa wakiwadidimiza wakulima kwa bei isiyokuwa ya ushindani. Swali la kwanza, je, ni kwa nini zao la pareto lina mnunuzi mmoja ambaye anajipangia bei anavyotaka mwenyewe? Na swali la pili, ni kwa nini tumeshindwa kuanzisha soko la bidhaa commodity exchange ambayo imekuwepo toka 2014? Asante.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Oran Njeza kama ifuatavyo. Kwa nini soko la pareto lina mnunuzi mmoja? Mheshimiwa Spika, naomba nimweleze Mheshimiwa mbunge kwamba kwa kipindi kirefu pareto imekuwa inanunuliwa na mtu mmoja kwa sababu masharti yaliyopo katika ununuzi wa zao la pareto ni kwamba ni lazima mnunuzi awe na kiwanda, kwa sababu kinachouzwa kwenye pareto sio maua, ni ile sumu. Sasa kama hatujui kiwango cha sumu kilichopo kwenye maua, ni vigumu sisi kujua bei ambayo wakulima wetu wanapata, lakini vile vile ni vigumu hata kukokotoa kodi ya serikali. Naomba nimfahamishe Mheshimiwa mbunge kwamba kwa sasa kuna kiwanda cha pili kimejengwa Mbeya Kwa hiyo tunaamini kwamba itaongeza ushindani. Nafahamu ameshaniletea malalamiko mara nyingi sana kwamba pamoja na kuja na hichi kiwanda bado kuna vizingiti vya kuhakikisha kwamba mnunuzi au kiwanda cha pili nacho kinaruhusiwa kununua pareto. Naomba tu nimhakikishie yeye pamoja na wakulima wake kwamba mimi mwenyewe nitafuatilia kuhakikisha kwamba huyu mnunuzi mpya aliyoingia sokoni anaruhusiwa kununua bila vizingiti vyovyote. Kuhusiana na swali lake la pili la commodity exchange, Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba kwa muda sasa serikali imekuwa ikifikiria kuanzisha mfumo wa commodity exchange kama namna mojawapo ya kutafuta masoko kwa ajili ya mazao yetu. Mheshimiwa Spika, ili tuweze kuanzisha mfumo wa commodity exchange ambaye kimsingi ni mfumo wa kisasa zaidi wa stakabadhi ghalani unaotumia teknolojia kubwa zaidi na unaoweza kuunganisha mazao yetu katika soko la dunia, tunahitaji vitu vingi sana, ikiwa ni pamoja na teknolojia yenyewe. Ni lazima tuwe na maghala ambayo yanakidhi sifa za kimataifa, lakini vile vile lazima tuweze kufanya na uzalishaji ule wa bidhaa ambayo inapatikana kwa quality ile ambayo inahitajika na kwa viwango ambavyo soko la dunia linahitaji. Kwa hiyo tunafikiri kwamba wakati tunaendelea kuboresha mazingira yetu ya ndani, tutaendelea kwa sasa kutumia utaratibu wa stakabadhi ghalani, na tumeona mafanikio makubwa sana kwenye korosho, na tayari tunaelekea kutaka kuuza mazao mengine kama mbaazi, kama ufuta kwa kutumia utaratibu huo. Kwa hiyo nimhakikishie tu Mheshimiwa Mbunge kwamba hatujalitupilia, lakini bado tunaboresha mazingira ili iweze kufanikiwa kwa urahisi zaidi.